Kutokana na ugonjwa wa henia kukumba jamii kwa kiwango kikubwa nchini Tanzania, Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando imetoa huduma ya uchunguzi bure juu ya ugonjwa huo. Mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando, Dr. Fabian Masaga, anafafanua aina za henia na tiba dhidi ya ugonjwa huo.
Wananchi, tunaposema ngiri, wengine wanaweza kuwa hawaelewi ni kitu gani. Tunazo ngiri za aina mbili. Sasa sijui kama haya maneno ni very formal. Huwa tunasema kuna ngiri maji na ngiri kokoto. Sasa hii tunaongelea leo hapa ni ngiri kokoto, sio ngiri maji. Ngiri maji ni ile tunasema bushi. Sasa ningependa niliweke sawa ili tufahamu tunaongelea tatizo gani. Kwa hiyo tatizo la henia au ngiri kokoto ni tatizo ambalo lipo kwa sehemu kubwa kati yetu, na leo tuko hapa mahususi kwa sababu ya tatizo hilo. Tatizo hili la ngiri linaathiri jinsia zote, ambapo kwa Tanzania ugonjwa huu umeathiri takribani ya asilimia 5 ya Watanzania wote, huku wanaume wakiwa wameathirika zaidi, na inakadiriwa kuwa wanaume 350 kati ya wanaume 100,000. Lakini kwa wanawake inakadiriwa kuwa wanawake 60 tu kati ya wanawake 100,000. Sababu ya tatizo hili ni upasuaji.
Dr. Fabian Masaga anatoa wito kwa jamii kuepukana na dhana potofu juu ya matibabu ya ugonjwa wa henia.
Magonjwa ya henia yanatibika kitaalamu. Wananchi wengi wanapotoka wanaenda kufanya matibabu au wanaenda kupata matibabu sehemu ambazo sio sahihi. Hivyo nitumie fursa hii, nitumie siku hii ya leo kutoa wito kwa wananchi wote, tujiepushe na dhana potofu, ikiwa ni pamoja na kujitibia majumbani, hali inayochelewesha wagonjwa na hivyo kufika hospitali wakiwa katika hatua mbaya.
Ahmad Binde ni daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando, anataja sababu za ugonjwa wa henia.
Sababu kubwa za kupata shida hizi za henia, mojawapo ni kubeba vitu vizito, na hapa tunagusia watu wanaobeba uzito, mfano wanaokwenda gym. Na kubeba uzito gym ni sehemu mojawapo ya afya, lakini kubeba uzito kupitiliza kiasi wa mtu muhusika anapelekea kuongeza pressure kubwa katika tumbo na hivyo kuathiri misuli au ukuta wa misuli ya tumbo yake, na hivyo kupunguza uimara, na baadaye anaweza akapata henia.
Baadhi ya wananchi wanatoa shukrani zao za dhati kwa uongozi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando kwa kutoa huduma ya uchunguzi bure dhidi ya ugonjwa wa henia.
Nilisikia matangazo kwamba hospitali wanapima hasa kwa wanaume wenye tatizo la henia au ngiri. Kwanza niwashukuru hospitali kwa tangazo hilo ambalo limewafikia wengi, ingawa wengi hawaoni kama ni tatizo sugu, lakini ugonjwa huu ni tatizo sugu na shida watu hawapimi ili waweze kujigundua. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii tuwe tunapima afya mara kwa mara.
Na washauri wanawake wenzangu wajitokeze kupima afya kwa ujumla, hasa hiyo ngiri ambayo imani yetu ilikuwa inaona kwamba wanaume ndio wanaugua sana, lakini sasa hivi hata wanawake wanaugua huo ugonjwa. Kwa hiyo wajitahidi kupima sana afya.
Kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu ya Nyanza Online na kushare ili kupata notification ya habari zetu mbalimbali.